Tunapita kuwashukuru walipa kodi kwa jitihada zao ambazo mnazifanya kwa kulipa kodi kwa hiari bila kushurutishwa.
Okay. Tunashukuru sana
Tunajua udongo ni mmojawapo. Kwa hiyo tumepita hapa tutoe shukrani zetu za dhati, na kupitia wewe tuwakumbushe pia kwamba huu mwezi wa Disemba ni mwezi wa kulipa ile awamu ya mwisho. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara wote wa Mbeya wajitokeze kwa wingi, waje walipe kodi zao, kwa sababu ukishindwa kulipa kwa kipindi hiki na kwa wakati, utakutana kale ka penalty ambako hakana sababu.
kwa wakati.
Kwa hiyo tukasema tuje tukushukuru, lakini pia tuwaombe wafanyabiashara waendelee kulipa kodi. Tuko wazi leo na kesho tuko wazi na Jumapili tutakuwa wazi. Kwa hiyo nitumie muda huu kuwakaribisha, karibuni sana.
Tunashukuru.
Lakini pili, niongeze tu kitu kimoja kwamba niwaombe wafanyabiashara wote wa Mbeya, tunapouza tuhakikishe tunatoa risiti. Najua unatoa risiti.
Naam, tunatoa.
Lakini pia hata wanunuzi, maana tuna wanunuzi hapa nimewaona wengi tu. Hakikisha unadai risiti yako, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ukikutwa hujadai hata risiti pia na wewe unaingia kwenye kosa. Utachajiwa shilingi 40,000 au 20% ya kodi ambayo itakuwa imepotea, alafu wanachukua kikubwa. Sasa hayo yote ya nini? Ndio. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tu ndugu zangu, tuendelee kudai risiti zetu. Wanunuzi nao kina mama mpo hapa wengi sana. Mimi na timu yangu tumekuja kukutembelea na kukusalimia na kukushukuru.
Ndio.
Sisi TRA mwezi huu wa Disemba ni mwezi ambao tunawatembelea walipa kodi wetu na kuwashukuru kwa kitendo cha ambacho wanakifanya cha kulipa kodi. Hasa mtu kama wewe tunafahamu unalipa kodi kwa hiari na unalipa kodi sio kwa hiari tu, na kwa wakati. Kwa hiyo tukasema tuje tukushukuru na tukuombe tu kupitia wewe, na tuseme tuwaombe wafanyabiashara wa Mbeya kupitia wewe waendelee kuwa na moyo kama wa kwako, walipe kodi, wasisubiri kushurutishwa. Sasa hivi tuko mwisho wa mwaka na tuko awamu ya mwisho, hii awamu ya 4. Kwa hiyo kupitia wewe tunawaomba wafanyabiashara wote wajitokeze walipe kodi zao za awamu ya 4, kwa sababu sio waumini sana wa mapenalty penalty. Kwa hiyo tunaomba kupitia wewe wajitokeze kwa wingi waje walipe kodi zao. Lakini pili, tunawaomba wafanyabiashara wa Mbeya, wa mkoa huu wa Mbeya waendelee kutoa risiti bila kushurutishwa, kwa sababu ni matakwa ya kisheria na unapouza unatakiwa utoe risiti. Lakini pia hata wanunuzi, tupitie jukwaa hili pia kuwaomba wanaponunua wahakikishe wanadai risiti zao, wasisubiri kukutana na vijana huko barabarani waanze kuwauliza, kwa sababu ni unapodai risiti maana yake umesaidia na wewe kuchangia maendeleo ya nchi yako. Kwa hiyo tukushukuru sana.
Nianze kukushukuru meneja mkoa na timu yako kwa namna ambayo mmeona inafaa kuwapitia wafanyabiashara na kuwahamasisha kwa ajili ya ulipaji wa kodi kwa hiari. Mimi binafsi nashukuru kwa sababu mkitumia njia hii inafanya TRA inakuwa ni rafiki wa wafanyabiashara bila kujali tunalipa kwa hiari au hatulipi kwa hiari. Lakini ni jambo ambalo linafanya watu waelewe kwamba TRA inatulea ili tuwe pamoja na sisi tulipe kodi kwa hiari. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwanza kwa kutambua kwamba sisi ni walipa kodi. TRA bila wafanyabiashara haipo na wafanyabiashara bila TRA hawapo. Kwa hiyo mimi naomba ushirikiano, tuwe tunashirikiana pamoja ili tuweze kuijenga Tanzania yetu. Asante sana na asante sana kwa zawadi ambayo umetuletea. Tunashukuru sana. Na mimi kupitia hili basi nitahamasisha na wenzangu wafanyabiashara wengine ili tuone namna ambayo tunatakiwa kusapoti TRA hasa mkoa wetu wa Mbeya. Asante.
Za kuzimudu.
Ndio.
Changamoto sisi kwa kama walipa kodi tulizonazo ni kwa upande wa wanunuzi wetu. Wanunuzi wengi sana special na wengi tunaouzia, kwa mfano leo Ukiwauzia risiti unampa, lakini anafanyaje? Anatupa pale chini. Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini changamoto nyingine ni kwa wafanyabiashara ambao sisi ndio wateja wetu. Tunapotaka kuandikia risiti zenye majina na TIN number hawataki. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sana. Upande wa mamlaka mimi sina shida, tuko tunakwenda vizuri.